Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Amos Maziku, ni mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo, mkoa wa kichama Ubungo katika kanda yetu ya Pwani. Usiku wa kuamkia leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021 umekuwa wenye maumivu makubwa sana kwa wanachadema, ambapo viongozi wetu mkoani Mwanza ambao walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kongamano la katiba mpya walivamiwa usiku na watu ambao wanasadikiwa ni askari polisi na kuwachukua viongozi wetu akiwemo mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na viongozi wengine. Sisi tunalaani vikali vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani. Katiba ya nchi hii haizuii hata kidogo watu kuandaa kongamano. Taratibu zote zimefuatwa. Kawaida watu wakitumia njia za amani kunakuwa na amani nchini. Ukilazimisha njia za amani zisiwezekane kutumika, maana yake unakaribisha fujo, unakaribisha ugomvi usio na sababu. Simon Sirro, mkuu wa polisi, jaribu kuwa makini sana na jambo kama hili. Chama cha siasa CHADEMA ni chama cha upinzani kikubwa nchini, kimekuwa kikifanya kazi zake kwa kufuata taratibu na sheria. Ni chama ambacho wananchi wameshakikubali. Kitendo cha kwenda kuzuia mkutano katika taifa la Tanzania ni kitendo cha aibu. Kwa hiyo tunaujulisha umma na dunia nzima kwamba wanachama wa CHADEMA pamoja na wananchi wote kwa ujumla tumekwaza sana na hili jambo. Kwanza amevunja katiba ya nchi. Kila mtu ana uhuru wa kujieleza. Wananchi ndio mwisho wa kila jambo, na kazi ya polisi ni kulinda mali za raia na kulinda wananchi. Kitendo cha kuvamia, wanakiuka taratibu za ulinzi. Kazi ya polisi sio hiyo wanayoifanya. Wanajua taratibu hizo zimeandikwa kwenye majalada yao, lakini wanapofanyishwa vitu ambavyo viko nje ya sheria na utaratibu, iko siku watalipa. Fuata taratibu, haijalishi kiongozi gani yuko madarakani, utakuwa salama. Kuna baadhi ya viongozi kipindi kilichopita awamu ya 5 walijiona salama sana, na baada ya kiongozi ile kutokuwepo tayari wamejikuta kwenye matata kwa mambo ambayo waliyafanya kipindi hicho. Kwa hiyo tunahitaji nchi iendeshwe kwa utaratibu. Mnatulazimisha tutumie njia ambazo sio nzuri. Afrika Kusini, chama tawala ANC ambacho kilianzishwa mwaka 1912 kilitumia njia zote za njia za amani zikashindikana, na ndipo hapo vijana wa ANC wakaanzisha kitu kinaitwa Umkhonto we Sizwe, maana yake ni mkuki wa taifa. Ndipo mambo yakaanza kubadilika, ikawa ni matatizo makubwa sana. Baadaye watawala ndio wakakubali kuwa mezani. Hasa hatujafika huko, ila msitulazimishe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuko tunahimiza na kuhamasisha sana viongozi wetu waachiwe huru tena mapema sana, na swala zima la makongamano yetu yaendelee nchi nzima. Asante sana waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza sana. Mungu awabariki.